Kama unakumbuka vizuri historia ya mwanadada Anjella ambaye amepata shavu la Harmonize baada ya kupatikana kupitia mtandao wa Instagram. Unakumbuka Harmonize alitangaza hiyo fursa kwamba anahitaji mrembo ambaye atamshirikisha kwenye ngoma yake ya kwanza kabisa kuitoa mwaka huu 2021. Na kama umemfuatilia, inaonekana kwamba ngoma ambazo amezitoa, mfano Anajikosha, ni ngoma ambayo haihesabu kama ni ngoma yake official kwa mwaka huu 2021, kwa sababu nimeona hata kwenye akaunti yake ya Instagram pia ameandika hiyo kwamba bado hajatoa ngoma yake ya mwaka huu mpya, au vipi? Sasa historia ya mwanadada Anjella anasema kwamba kama ulifuatilia, miongoni mwa vitu ambavyo vilikuwa vinamkwamisha mbali na kwamba ana kipaji kikubwa ni muonekano wake, the way ambavyo wazazi wake walikuwa wanaona kama hafai kuwa msanii kwa sababu ni mlemavu wa miguu, lakini pia muonekano wake waliona kama sio muonekano mzuri ambao pengine unaweza kumpendeza kuwa msanii, na akawa anaaminishwa kwamba wasanii ni watu ambao inatakiwa na muonekano fulani, labda wazuri, labda kwa sura na vitu vingine kama hivyo. So hii ni changamoto kubwa sana ambayo alizungumza kwamba ilikuwa inamrudisha nyuma na kumkatisha tamaa kabisa, kuonekana kwamba pengine hawezi kuwa msanii, mbali na kwamba ana mtaji mkubwa sana wa sauti. Na Harmonize ile siku alivyokutana naye alimpa moyo akasema unaweza ukawa msanii, hakuna kinachoshindikana. Sasa kwenye video ya Anajikosha ambayo Harmonize ameitoa jana, by the way, mwanadada Anjella naye ameonekana humo kidogo sana, kipande kifupi tu ameonekana. Na kama umeitazama video hii basi utakuwa umeona muonekano wake kama unavyoziona hizo picha hapo, ndivyo ambavyo alionekana kwenye hiyo video. Na ukimwangalia hapo utamsahau kabisa, utasahau kama ndo yule Anjella ambaye umekuwa unamuona kupitia video zake na nini, kwa sababu angalia ambavyo amependeza, amevaa vizuri, amesuka vizuri na amepigwa makeup imekaa sawa. Na kwa hiki ambacho kinaonekana ni kwamba hii imemuondoa sasa kwenye yale mawazo ambayo alishaanza kuaminisha kuwa yeye hana muonekano mzuri. Na amepost hizi picha kwenye akaunti yake ya Instagram, kwanza akionyesha kuendelea kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kumkutanisha na Harmonize. Kuna hii moja ameweka alafu akaandika asante Mungu kwa kunikutanisha na Harmonize. So kwa hiki ambacho anakiandika inaonekana kwamba amefika kwenye hatua ya kuona kwamba inawezekana. Aliweka picha nyingine and then akaandika nilipotoka ni mbali, ni Mungu kanitoa, na hata ninapokwenda naamini atanifikisha salama. Sasa hizi ni picha ambazo yeye mwenyewe yuko proud kuziweka kwenye akaunti yake ya Instagram, kwa sababu ukiona hata muonekano wake ambavyo unaonekana hapo ni mrembo kweli kweli. Maybe alikuwa hajapata watu sahihi wa kumuonesha njia gani ya kupita, vitu gani vya kufanya, na kwa hiki ambacho kimeonekana hapa nadhani hata yeye sasa kimemprove wrong na wale watu ambao walikuwa wanamuaminisha kwamba hana muonekano mzuri, labda hastahili kuonekana kwenye videos kama msanii na vitu vingine. Sasa hivi watakuwa wameona muonekano wake huu, na hii ni kama imetengeneza safari mpya ya maisha ya muziki kwa Anjella, au sio? So yeye mwenyewe sasa hivi ana furaha kubwa sana, unaweza ukaliona hilo ukitembelea page yake ya Instagram. Naona hata watu kwenye comment wanasema da, nimeamini kweli hakuna kinachoshindikana. Ona ulivyong'aa, umekuwa mtoto mzuri sana. Wewe mzuri bwana, sema tu ulikuwa hujiamini. Mwingine akaandika naona vitu vimekaa mahala pake, Anjella umependeza sana, mrembo kweli wewe. Mwingine ameandika pambana utafika inshallah. Mwingine amemwandikia Mungu akusimamie kipenzi, walikukatisha tamaa lakini sasa naona mwanga umeanza kuonekana, ondoka gizani. Mwingine amemwandikia umependeza my love. Huyu mwingine ameandika mwanamke matunzo, Konde Boy jeshi. Haya, mwingine ameandika asante Mungu kwa kusikia kilio cha huyu binti, umependeza sana. Mwingine amemwandikia kipenzi cha mimi Anjella, my favorite artist. Mwingine ameandika polepole ndio kufika dada, kaza buti. So watu wengi hapa of course ana followers wengi, na baada tu ya Harmonize pia kumposti watu wengi sana walianza kumfollow, na wote hapa wamekuwa wakimpa moyo kwamba inawezekana, una muonekano mzuri na vitu vingine kama hivyo. So yale masuala ya kukatishana tamaa kwamba haiwezekani, nadhani sasa amefika mwisho, kwa sababu yeye mwenyewe amejionea the way ambavyo amependeza sana kwenye hii video ya Anajikosha ya Harmonize. Kama umeitazama basi utakuwa umemuona pia Anjella humo ndani ambavyo ameweza kutisha kwa kutokelezea poa kabisa, au sio? Anyway, hongera sana kwake na tunamtakia kila laheri kwenye safari yake hii ya muziki, ambapo Harmonize aliyekubali kumshika mkono kwenye ngoma yake hii ya kumshirikisha, nadhani itaweza kumfungulia mengi sana mazuri, au sio? Una mtazamo gani? Niambie hapo kwenye sehemu ya comments, alafu subscribe kwa taarifa nyingi na habari mpya kila wakati.